Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, ndio nahodha wako kwa wakati huu, lakini niko na kocha la boli Ramadhani Mbwaduke, lakini sisi wanamichezo tunapenda kumwita mzee wa data. Karibu tupige naye stori kutazama kidogo kwenye tuzo za TFF msimu huu mwaka 2022 2023. Kocha, mambo vipi?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri bwana Sisco. Mimi niko vizuri.
Uko vizuri mzee wa data?
Vizuri, nashukuru. Yeah.
Majina yanazidi kuongezeka, kwa hiyo kadri umri unavyozidi kusogea na majina pia yanazidi kuongezeka. Hongera sana mzee wa data.
Bwana nashukuru, na najua unawaambia nini watazamaji wako ni kwamba jamani, nimefuzu hivi karibuni hatua ya ukocha wa awali. Mafunzo ambayo yaliendeshwa na TFF kwa utaratibu za FIFA, lakini yaliratibiwa na chama cha soka Manispaa ya Ilala IDFA chini ya katibu wake Kanuti na mwenyekiti wao Kondo, lakini mwendesha mafunzo alikuwa mtaalam Raymond Gweba kutoka katika kurugenzi ya ufundi ya TFF. Mkurugenzi wa ufundi tunajua wote ni Oscar Mirambo. Sasa wataalamu wake katika idara yake ile ni pamoja na Raymond Gweba, mtaalam. Amezalisha makocha wengi sana sasa, na mimi nimefuzu kwenye mafunzo hayo hivi karibuni. Wala hata hazijafika siku mbili mpaka leo hii. Kwa hiyo ni kocha mpya wa ngazi ya awali, sijafikia bado kuwafundisha kina Mayele na kina Ntibazonkiza, lakini inshallah naelekea huko panapo majaliwa.
Sawa, tunaishia hapo, unaelekea huko kwenye ngazi kubwa zaidi ya kuwafundisha kina Fiston Kalala Mayele, kina Saido Ntibazonkiza. Tunahitaji cheti. Wakati haujajibu swala la cheti, naomba nikutwange swali sasa ambalo limetuweka wakati huu. Bwana, kubwa zaidi tunataka twende tukatazame tuzo zilizotolewa. Zilitolewa mbalimbali, lakini wakati huu bwana tunakwenda kutazama golikipa bora. Djigui Diarra amechukua golikipa bora wa Azam Sports Federation Cup, lakini pia amechukua golikipa bora wa ligi kuu ya Tanzania Tanzania bara msimu huu wa mwaka 2022 2023.
Djigui Diarra,
Kwa upande wako alistahili tuzo ama kuna wengine ambaye alistahili?
Kwa mimi nilivyofuatilia ligi kuu msimu uliotoka kumalizika hivi karibuni na Yanga kuwa mabingwa, Djigui Diarra naona kana kwamba alistahili kwa 100% kwa mtazamo wangu, kwamba kamati ya tuzo imefanya kwa usahihi kabisa kumpa hii tuzo. Na sidhani kama kuna ubishani ubishani au maneno maneno kati ya maeneo ambayo naona watu wengi kama wameridhia. Siwasemei wote, lakini wengi kwa nilivyofuatilia ni pamoja na eneo hili. Djigui Diarra hakuna shaka kabisa.
Ndio. Wengi wameridhia kama wanavyosema, hata mimi pia nimeridhia kwa Djigui Diarra kutokana na kazi kubwa ambayo ameifanya katika klabu ya Young Africans, lakini pia kwenye mashindano yale ya kimataifa hasa ameonyesha pia ukomavu mkubwa kweli kweli. Kwa upande wako sasa, najua ziko sababu ambazo unasema kwamba yes bwana, mimi naona nimeridhia, lakini umeridhia kwa kipi kocha? Sasa tuzungumze kiufundi ufundi, maana siku hizi bwana tunazungumza na kocha mkubwa hapa mjini.
Na wala sio bla bla.
Ndio.
Ni kweli kwa sababu nasema hivyo na ninawapongeza kamati ya tuzo TFF kwa sababu ni nadra panapotolewa mshindi wa kipengele fulani alafu kusiwe na mabishano na maoni tofauti. Ndivyo ilivyo dunia nzima, wala sio tu Tanzania. Mahala popote pale ambapo panakuwa na tuzo, basi wengine wanakuwa na mawazo tofauti. Lakini mwisho wa siku kamati ya tuzo ambayo ndio yenye mandate, yenye mamlaka ya kumtangaza mshindi kwa kutumia vigezo ambavyo wao wanavifahamu na baadhi vinajulikana, basi wote tunapaswa kuheshimu hivyo hivyo, japo kama wakati mwingine tunatofautiana mawazo. Lakini kwa Djigui Diarra mimi ni katika wale ambao naiunga mkono kamati ya tuzo kwa sababu zifuatazo. Djigui Diarra unajua ni aina ya magolikipa tunasema wa kisasa, modern goalkeepers ambao wao hawapimwi kwa jambo moja tu, ile kudaka kama nyani. Hapana. Yeye ni katika wale makipa wa kisasa ambao wana uwezo pia wa kucheza na mpira kwa miguu yao. Wanaitwa sweepers na sio shot stopper peke yake. Wanafanya majukumu yote. Kuzuia mpira usiende wavuni, hilo ni jukumu mama, lakini pia wanafanya kazi ya ziada ya kuongeza idadi ya wachezaji wa timu yake. Kwa maana kwamba yuko comfortable, yuko na utulivu kabisa pindi anaporejeshewa mpira ambao kikanuni hautakiwi kudaka ukirejeshewa na beki wako, si ndio? Unless au vinginevyo umerudishiwa kwa kichwa na viungo vingine visivyokuwa miguu. Lakini aina ya makipa wa Djigui Diarra ni aina ya makipa wa kisasa ambao vijana na makipa wenzake wanapaswa mengi kujifunza kutoka kwake. Wengine wanaenda naye pamoja sambamba, na ndio maana katika makipa watatu wale wapo pamoja, wakongwe wataalamu wao kina Manula, kina Haule, lakini na wengineo pia wana haki ya kuangalia makipa hawa katika eneo hili la kuchezea mpira kwa miguu. Nasema hivyo kwa sababu gani? Djigui Diarra mpaka ligi inakamilika yeye alikuwa amecheza dakika 2296.
Katika dakika hizo 2296 bwana Sisco amefanya ile kitu anaita clean sheet 18.
Okay.
Yes, hii peke yake nayo inamuongezea nguvu, inamuongezea alama kwa kamati ya tuzo bila shaka.
Sio clean sheet 17 kwa Diarra?
18 mpaka ligi inakamilika.
Ndio.
Ni 18, 18 yani ukijumlisha na ile mechi ya mwisho. Ni ile mechi ya mwisho ilikuwa ya 18.
Ndio.
Ile dhidi ya Tanzania Prisons.
Okay.
Lakini in short hata zikiwa 17, 18, lakini mimi nakumbuka ni 18. Lakini bado inaonyesha ni kwa kiwango gani ameonyesha kiwango bora, kwa sababu kumbuka ligi kuu yetu ina timu 16.
Ndio.
Maana yake mzunguko wa kwanza mechi 15, mzunguko wa pili mechi 15, jumla mechi 30.
30, yes.
Sasa unaposikia clean sheet, kwa maana nyingine yani mechi ambazo Yanga hawajaruhusu mpira kugusa wavu wao 18, au wewe unasema 17, mimi nakumbuka ni 18.
Ndio. Ndio.
Bado ni kiwango cha juu mno cha golikipa katika kutekeleza majukumu yake kimesababisha hayo. Lakini kubwa zaidi kumpima Djigui Diarra ni kwamba Yanga, unajua mfumo wao mama chini ya kocha Nasreddine Nabi, ni 4-2-3-1.
Nabi, ndio.
Kumbuka Nabi ni kocha bora, eh?
Ndio.
Sasa mfumo wake huu mama ambao wakati mwingine unanyumbulika na kwa 4-3-3, 3-5-2, inategemea na aina ya mechi chache chache anazocheza au mwenendo wa mechi. Unamtegemea zaidi Djigui Diarra katika kuanzisha mashambulizi. Tunasema build up. Yaani yeye ndo anayeanzisha mashambulizi. Kwa kuangalia uwanja kwa ujumla wake, anaona shape ya wapinzani, yani maumbile ya upinzani katika kuzuia. Hivyo yeye anajua mpira upite wapi. Na kwa sababu ameshafanyia mazoezi ya kutosha, wakiwa katika kocha Nabi akiwa msimu wa tatu kwenye klabu ya Yanga, tayari mifumo yake imekamatwa vizuri na wachezaji wake, na anayemtegemea mmoja wapo katika kuanzisha hayo ni Djigui Diarra.
Ndio.
Djigui Diarra ndiye mtoa pasi mmoja wapo kati ya watoa pasi wakubwa ndani ya Yanga. Yeye ndiye ambaye huanzisha mipira pale kwa mabeki wake wakati, anaweza kawa Ibra Bacca na Dickson Job, anaweza akawa Bakari Nondo Mwamnyeto na nani, yani Kibangala Litombo wakati mwingine akirudishwa nyuma.
Ndio.
Lakini msimu huu mara nyingi umeonekana mabeki wawili wakati pale ni Mwamnyeto, ni Ibra Bacca au ni Dickson Job.
Ndio.
Yeyote anayepangwa pale huwa wanaelewana vizuri sana na kipa Djigui Diarra katika kuanzisha mashambulizi ya Yanga kwenda kwa wapinzani, kwenda kuwashambulia, kwa sababu akimwazia beki wake wakati huo wanawavizia washambuliaji wa upinzani waje kufanya kile tunaita pressing, kuja kufanya shinikizo, na mara nyingi wanakuja kwa kuibia.
Ndio.
Anakija mmoja wao wanawazidi, kwa sababu wamekuwa wametengeneza pembe tatu pale, Djigui Diarra na mabeki wake wakati wawili, anaweza kama Mwamnyeto na Dickson Job, au anaweza kawa Ibra Bacca na Mwamnyeto, au anaweza kawa Ibra Bacca na Dickson Job.
Ndio.
Kwa hiyo akija mshambuliaji mmoja wa upinzani anachezeshwa pale Safa Bwege, wenyewe kwenye mazoezi sisi ya ukocha tunaita rondo, sio?
Ndio.
Sasa wapinzani wakija wawili bado wao wamewazidi namba, lakini pia kuna mabeki wa pembeni, kwa maana mabeki wa kulia, beki wa kushoto, Lakini pia kuna viungo wao wakati pale wana drop, wanashuka kuja kupokea mipira ambao wanaanzishiwa walinzi wakati.
Beki wa kushoto, ndio.
Wakija ovyo ovyo pale inapigwa ndefu kule ambako wapinzani wametoka kuja kufanya shinikizo, wanatengeneza nafasi ambayo mpira unakwenda kule. Mambo haya yote anafanya Djigui Diarra. Wakati mwingine akiona kwamba kuna nafasi yoyote kule mbele, akishadaka mpira tu anaianzisha moja kwa moja mbele, na ni mzuri sana katika kupiga pasi zinazofika. Atampigia Mayele mshambuliaji wake wakati, anaweza akampigia Morrison akiwa kushoto, au Kennedy Musonda, au Jesus Moloko, au Tuisila Kisinda, au yeyote ambaye anakuwa katika kuanzia katikati ya mstari wa uwanja kuelekea kwa wapinzani. Djigui Diarra amekuwa mzuri sana katika hilo. Na kwa kufanya hivi ameifanya Yanga iwe mara nyingi katika mechi zake hasa kwenye ligi kuu yenyewe inatawala sana, ina dominate tena kwa kiasi kikubwa. Ni chache mno ambazo Yanga unakuta imesusa umiliki wa mpira lakini kwa malengo maalum. Lakini mechi nyingi, kwa mfano nakumbuka mechi ya awali kabisa wanacheza dhidi ya Polisi Tanzania kwenye uwanja ambao unaitwa Changamoto, uwanja Sheikh Amri Abeid kule Arusha.
Ndio.
Yanga walishinda 2-1, lakini umiliki wa mpira wa Yanga ulikuwa 73%. Sio hilo tu, mechi dhidi ya Coastal Union mzunguko wa kwanza walishinda 2-0, umiliki wa mpira ulikuwa zaidi ya 70%. Mechi dhidi ya Ruvu Shooting mzunguko wa kwanza walishinda 2-1 kwa Mkapa, umiliki wa mpira ulikuwa zaidi ya 70%. Mechi dhidi ya Mtibwa vivyo hivyo, mzunguko wa kwanza. Ni ushahidi tu namna gani ambapo Yanga huwa wanamiliki zaidi mpira. Chanzo cha yote ni pamoja na Djigui Diarra.
Yes.
Sasa katika mazingira kama hayo, naona kana kwamba Djigui Diarra alistahili kabisa kutoa tuzo hii, ikiwa ameiwezesha klabu yake kuwa timu ya pili kwa kuruhusu mabao machache zaidi kwenye ligi kuu msimu huu. Namba moja aliyoruhusu mabao machache ni Simba, imeruhusu mabao 17. Lakini Yanga imeruhusu mabao 18, ni ya pili kwa ukuta mgumu. Ukuta huu unatokana pia na mipango kazi Inayoanzishwa na Djigui Diarra. Kivipi? Yanga kwa mfumo wao ule kwenye makaratasi unaona 4 2 3 1 au vyovyote vile 4 3 3 4 4 2. Unazungumzia wachezaji 10 uwanjani, si ndio wanaocheza pale ndani? Ukianzia na kipa tunasema 1 4 2 3 1 1 4 4 2 na vyovyote. Lakini Yanga wanapoanza kucheza, hii mifumo ya kwenye makaratasi inawadanganya wapinzani. Kivipi bwana sisi kuna watazamaji wako? Djigui Diarra mara nyingi huwa ni sehemu ya wachezaji wa safu ya ulinzi, kwa sababu unaona nne pale, lakini kwamba yeye anaongezeka anakuwa watano. Kwa hiyo Yanga wanaanza wengi kwa maana wachezaji wa ndani, kwa sababu yeye ni mzuri sana wa kuchezea mipira kwa miguu. Na hili linathibitika zaidi hapa, tunazungumzia ligi kuu, lakini ushahidi zaidi umethibitika kuhusu uwezo huu wa Djigui Diarra katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Uniwie radhi, tunazungumzia ligi, lakini natolea ushahidi tu uzuri wa Djigui Diarra katika eneo lake ambao ameuonyesha pia katika ligi kuu. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Djigui Diarra ndio mpaka Yanga inafika fainali ambapo wanaenda kuifunga USM Alger kwao 1-0, lakini wanapoteza ubingwa kwa kanuni za bao la ugenini, kwa sababu kwa Mkapa walifungwa 2-1, wao wakaenda kushinda ugenini 1-0, ikawa 2-2, kanuni la bao la ugenini ikawaponza mabingwa kwa USM Alger. Djigui Diarra kule alionyesha ubora alionyesha kwenye ligi kuu bara, kwa kuwa ndiyo kinara wa pasi kwa makipa wote walioshiriki kombe la shirikisho kuanzia hatua ya makundi. Maanake hapo tunazungumzia timu 16. Ndani yake hapo kuna tpmazembe, kuna Pyramids ya Misri, kuna FAR Rabat ya Morocco, USM Alger hiyo nimeshaitaja Algeria, ASEC Mimosas, Marumo Gallants unakuta makipa kina Washington Arubi, unakuta DC Motema Pembe kwa kina Herve Lomboto golikipa yule na wengine wote. Yeye ndio namba moja Djigui Diarra kwa pasi. Aling'ara kwa pasi, amepiga pasi 303 katika mechi walizocheza Yanga ambazo ni ngapi? 6 za hatua makundi, 2 robo finali, 8, 2 nusu finali, 10, 2 za finali. Mechi 12 alipiga pasi 303 na kuwa kipa namba moja kwa pasi. Wa pili unajua nani? Alikuwa kipa wa USM Alger, Osama bin Boot, yeye alipiga pasi 128. Hebu fikiria kutoka pasi 303 mpaka pasi 128.
Yes.
Na katika pasi 303 alizopiga, pasi 118 alizipiga kwa wachezaji wenzake kwenye nusu ya uwanja, yani kwa wapinzani kule. Yaani ziliwafikia kina Mayele, kina Musonda, kina Stephane Aziz Ki na wengineo katika nusu ya uwanja. Anazipiga kutoka golini zinafika kwa wapinzani. Lakini sio hilo tu, licha ya kung'ara kwa pasi kwenye kombe la shirikisho ambao unaonyesha tu ushahidi wa hilo ni kwamba Djigui Diarra alikuwa ndio kinara wa clearances kufanywa na kipa kuliko makipa wote. Anayemfuatia ni Osama Ben Bout ambaye yeye alifanya clearances, kuondosha mpira eneo hatari mara 14. Bwana sisi kwa watazamaji wako, ukishasikia kipa amefanya clearances, maana yake hakuwa katika eneo lake lile la kudaka mpira. Alikuwa eneo ambalo yeye anakuwa kama anahesabika ni mchezaji wa ndani, kwa sababu vinginevyo angeudaka huo mpira au angeupangua, tunaita punches. Sasa yeye punches kazifanya mara 5 kwenye kombe la shirikisho, kuudaka mpira kabisa, kuukamata hivi kafanya mara 7, lakini kuclear maana yake hapo kwa kutumia kichwa ama miguu yake kafanya hivyo mara 15, na ndo kuwa kipa kinara wa kuclear mipira kutoka katika eneo lake. Mwamba huyu Djigui Diarra, na kule kacheza saves 28.
Djigui Diarra.
Hebu fikiria sasa hizi clearances ambazo tunasema 15, lau kama asingefanya clearances wapinzani manake wangefika langoni, ambao sasa tungemhesabia save au kufungwa. Yani hiyo mipira 15 aliyoiclear asingefanya hivyo, maana wapinzani wangemfikia, manake mabeki wake si washapitwa hapo, manake huo mpira ungekuwa goli au kona, yani au saves au goli. Umeshaona? Sasa huyu ndo Djigui Diarra. Sasa sifa hizo hizo ndizo alizozionyesha kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa pasi kwenye kombe la shirikisho, Yanga nzima anayeongoza pasi kwenye kombe la shirikisho natoka kuelezea ni Yannick Bangala Litombo. Amepiga pasi 421. Namba 2 beki Dickson Job, wanasema nyinyi big brain defender.
Big brain defender.
Yeye amepiga pasi 327. Alafu watatu si mwingine ni Djigui Diarra. Amepiga pasi 303. Ni kiwango cha juu kwa sababu kumbuka yeye ni kipa, lakini ndio namba 3 katika kupiga pasi ndani ya kikosi cha Yanga katika kombe la shirikisho kwenye mechi zote 12. Sasa hayo makali yake hayo ndio alionyesha pia katika ligi kuu bara, na hivyo sijashangaa na ninaona ni sahihi kwa kamati ya tuzo TFF kumpatia tuzo hii ya kuwa kipa bora wa msimu wa ligi kuu Tanzania bara Msimu wa 2022 23 ikichagizwa zaidi na clean sheets, yani kutoruhusu bao, ambako mimi nasema kumbukumbu zangu nanambia ni amefanya hivyo mara 18.
Ndio.
Yes.
Sawa, mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kocha mpya ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Shukran jazilan.
Asante sana.
Yeah.
Yes, hakika ni stori hizo kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, stori ambazo zimejaa data nyingi ndani yake, lakini nikwambie tu ya kwamba stori hizi bwana zinanoga kama tu utaamua kuzipata kwa wingi kweli kweli. Na zinapatikana wapi? Kuna Instagram ya Mwamba Ramadhani_Mbwaduke. Fanya hivyo ili uweze kupata taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Wakati huu nazungumza kwa madaa kweli kweli na mbwembwe, kwa sababu naamini ya kwamba Huru Express Air Cargo wamekuwa mabingwa kweli kweli, wanafanya mimi nizungumze vizuri na nizungumze kwa bashasha. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mimi naitwa Nicholas John, ni follow Instagram kwa jina la Cisco_5, tupige stories za kimichezo michezo zaidi. Nikwambie tu ya kwamba tukutane tena muda wakati mwingine. Kwa heri.